Kwa mafundisho yote yaliyopita. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu wetu mwema ambaye unatufundisha siku kwa siku, na hakika tunazidi kupokea uzima na ushindi tele. Hata leo tunakuhitaji tena, tunaomba useme nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana sana katika ibada tena nzuri ya leo ambao Mungu ameifanya kwetu. Mungu awabariki wote ambao tunaendelea kufuatilia vipindi hivi Isaya Kapagi TV. Mnanitia moyo sana kwa vile ambavyo mnavyofanya. Mungu naye atawakumbuka. Tusiache kufanya hivyo na kushare na watu wengine, marafiki zetu, ili waweze nao pia kuyapata mafundisho mazuri kama haya. Lakini sio tu, tusisahau pia kucomment nini umejifunza, nini umekielewa. Ninafurahi sana kusikia kutoka kwako. Lakini Mungu awasaidie pia wale ambao wanatamani kuyapata mafundisho haya kila yanapotokea, wanataka wayaone. Basi subscribe pale kwenye simu yako ili iweze kuwa rahisi kuweza kuyapata masomo mara moja yanapotokea. Mungu akubariki sana. Karibuni sana tena leo. Leo Mungu ametupa somo zuri sana sana, thamani ya kulia machozi mbele za Mungu. Thamani ya kulia machozi mbele za Mungu. Wengi hatujafahamu siri hii kwamba, wapendwa, machozi ni kitu cha msingi sana alichokiweka Mungu kwa binadamu, ambacho kina kazi kubwa sana katika kwa mahusiano yetu sisi na Mungu. Machozi, ukiangalia katika Zaburi mlango ule wa 56 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: umehesabu kutanga tanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Unaona wapendwa, nataka kila mmoja ajue kila kiungo, wapendwa, kina kazi yake katika mili yetu. Kila kiungo, ukiangalia macho yana kazi yake katika mwili, yanaangalia mbali, yanamuona adui. Macho yana kazi hiyo. Kwa hiyo kila kiungo, tungeanza kutaja kiungo kimoja badala ya kingine, kila kiungo kina kazi yake, kila kiungo kina faida yake. Lakini machozi yana faida ya ajabu sana, na machozi yana matokeo makubwa sana mbele za Mungu. Kama tutalia, kama tutamchia Mungu, tukamlilia Mungu machozi, halafu tukamwomba Mungu na huku tunalia machozi sawa sawa na kutaka kwake Mungu, na kuhakikishia machozi ndiyo kipimo cha mwisho mbele za Mungu ambacho kinaweza kuleta matokeo makubwa sana au majibu makubwa sana kwetu sisi wanadamu ambao tunamlilia Mungu. Utaona ukiwa kama wewe ni dereva kwa mfano, au umepanda gari. Sasa gari linapokuwa linaenda lina kiwango chake, lina limit. Kuna spidi labda 100, 120 na 30 na 40. Sasa kwa kawaida magari mengi yanavyokimbia barabarani ni spidi 90, 90, 95 ndio kiwango hasa, na ni sheria ya nchi yetu. Lakini hasa ukiwa unaendesha gari halafu lile gari likaenda mpaka spidi 120, utaona kuna kitu kinalia. Wataalamu hao wametengeneza mfumo fulani kwamba gari inapokuwa sasa haina balance, inakimbia mbio sana, itapiga alarm, inapiga kelele, inalia. Unaona, kwa kile kitendo kinahatarisha kwamba hii gari ikianguka hapa hatapona mtu. Kwa hiyo ile alamu inayopiga kelele manake ni kama, nimefananisha kama machozi, gari linalia, dereva haraka sana atapunguza mwendo, atapunguza mwendo ili kuyaokoa maisha yake, ili kujilinda yeye mwenyewe na wale aliyowabeba. Ndugu zangu wapenda, machozi yanaonyesha kiwango cha juu cha mwisho mbele za Mungu. Utaona hata mtoto wa kwako uliyemzaa mwenyewe anapokuwa analia, utaona hata kama ni mkubwa kiasi gani, labda wewe ni mzazi, Una mtoto wa miaka 10 na au miaka 20. Sasa mtoto yule analia kilio kikubwa, analia, anatiririsha mchozi. Yule mtoto, nataka nikwambie, kila mmoja aliyeko hapa, kuna uchungu unaingia ndani ya moyo, kuna uchungu usiopimika, kuna hali fulani inakuja na wewe uanze kusikia vibaya, hatimaye ufanye haraka kwenda kumwokoa yule anayelia, mtoto wako. Sasa Mungu je? Mungu wetu wa mbinguni yupoje? Kama sisi binadamu mwanetu akilia, tunaweza tukatoka haraka kwenda kumsaidia. Kama ameminywa, tunaweza kwenda kumsaidia. Kama ameumizwa, tunaweza kwenda kumsaidia. Sasa sisi ni wanadamu. Je, Mungu ipoje? Je, Mungu ipoje? Mungu ni zaidi. Hii ni siri ambayo imefichika sana. Ibilisi ameificha siri hii kwamba sisi tusielewe thamani ya machozi. Machozi yangu na machozi yako yana thamani kubwa sana mbele za Mungu. Watu wengi hawajajua hilo. Watu wengi tunalia hovyo hovyo tu, tunawalilia watu. Watu wengi tunakosea, tunalia badala ya kumlilia Mungu, tunalilia watu wasio na msaada wetu. Binadamu hawezi kuwa na msaada, hata mama, hata baba. Mtoto akikamatwa kisawasawa, anaumwa sana, ugonjwa mzito, mama atajitahidi tu kupambana naye kumpeleka hospitalini, lakini hawezi kukuokoa. Nataka nikwambie ndugu zangu, rafiki zangu wapendwa, umeokoka au hujaokoka, nataka nikwambie, kama utakuja mbele za Mungu kwa kicho na machozi mengi, huku ukileta ile haja yako, ukileta ile huzuni yako, ukileta ule msiba wako, ukileta yale mateso ulionayo mbele za Mungu pamoja na machozi, Mungu wangu, Mungu anajibu haraka sana. Watu wengi hawajafahamu Mungu peke yake. Hapo ndipo ambapo Mungu ameweka kwamba ameyaweka machozi ili binadamu akiugua, ili binadamu akipata uchungu, ili binadamu akaminywa kisawasawa, atakapolia machozi, lakini aliye kwa utaratibu, atakapolia na kumlilia Mungu, mara moja yale machozi ni kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu kufanya miujiza kwa huyu mtu anaelia. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ndugu zangu, Biblia imeweka mifano mingi sana ya watu ambao walimlilia Mungu. Walipomlilia Mungu tu, Mungu alifanya muujiza. Nataka leo twende mbele za Mungu. Una haja yako, kuna mambo magumu, kuna mambo hayaendi vizuri, kuna mambo yamekwama, kuna mambo yamefika, haiwezekani tena, haiwezekani tena, haiwezekani tena. Mimi naona nimekata tamaa, siwezi kuolewa tena, siwezi kuolewa tena. Hali hii niliyo nayo, nimeshazaa watoto wawili watatu, mume ameshakufa pengine, au nimedhalishwa tu. Sasa unawaza hivi, mimi nitafanyaje? Machozi, machozi, utakapolia machozi, tena machozi mengi, na kumwambia Mungu, naomba unisaidie. Nataka nikwambie, Mungu ameficha kitu ndani ya machozi. Ukilia sawa sawa na mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu manake sawa sawa na neno la Mungu. Kwa mfano, Mungu amesema kila mtu awe na mke, kila mtu awe na mume. Sasa umefiwa na mume wako, mume wako kafa, umebaki peke yako na watoto wawili au watatu, unapata shida, huna msaada. Sasa unalia, mimi nifanyaje? Unawalilia shemeji zako, unawalilia ndugu zako. Hapana, tunakosea. Tunatakiwa tuje mbele za Bwana, tumlilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tulie, tumlilie Mungu. Tunatakiwa tutoe machozi kwa Mungu. Kuna mifano mingi sana, tutaangalia mifano kadha wa kadha ya watu ambao walipopata shida, walipopata adha, walipopata masumbufu ya maisha. Unajua dunia imejaa shida, dunia imejaa mateso, dunia imejaa masononeko, dunia imejaa vitu vya ajabu ajabu. Mungu hakutuacha hivi hivi, alitupa vitu ambavyo viko katika miili yetu, midomo Lakini machozi, wapendwa, mdomo unaongea neno lake. Wakati mdomo unaongea neno la Mungu, na macho nayo yanabubujika machozi. Asifiwe Yesu, asifiwe Bwana. Hii haijalishi umeokoka au hujaokoka, uwe umeokoka uwe hujaokoka, maana sote tunapita katika mateso, katika shida, japo tu mambo haya yanatofautiana. Sasa hebu tuangalie mifano kadha wa kadha hapa ya watu ambao walipopita katika shida, walipopita katika magumu, walipomlilia Mungu, Mungu aliwatokezea msaada. Wako watu kadha wa kadha katika Biblia. Ukiangalia Biblia yako katika Mwanzo sasa, angalia Mwanzo sasa, mlango ule, Mwanzo mlango ule wa 21 mstari wa 14. Tuangalie Biblia zetu pale sasa, Mwanzo mlango wa 21. Labda tuanzie mbali kidogo ili tupate picha nzuri. Tuanzie mbali kidogo tupate picha nzuri. Tuanzie Mwanzo 21, Mwanzo 21 mstari wa 8, alafu tutaenda mpaka mstari wa 19. Tupate picha fulani hapa. Tuone watu walivyomlilia Mungu, walipotoa machozi, Mungu alifanya mambo kwao. Na sisi ni wanadamu wale wale, na sisi ni viumbe vya Mungu yule yule. Mungu hana upendeleo. Biblia inasema katika Mwanzo 21 tuanzie mstari wa 8 mpaka mstari wa 19. Mtoto akakua. Nani huyu? Ni mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Aha, Sara amezaa sasa mtoto, lakini kumbuka Ibrahim amezaa na Hajiri. Amezaa na Hajiri. Sasa Ibrahimu naye mke wake Sara, mke wa ahadi, amepata mtoto. Aha, Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Aha. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako. Aha. Kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila akwambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ni hadithi ndefu. Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, anamfukuza sasa Hajiri pamoja na mtoto wake. Akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka. Akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akikabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Jaribu kufikiria, wewe hukutaka kuzaa na bosi wako. Fikiria jambo hilo. Wewe hukutaka kuzaa na bosi wako, maana Hajiri alikuwa mfanyakazi wa Ibrahim, alikuwa mfanyakazi wa Sara. Hakupanga hata siku moja azae na bosi wake, lakini mwanamke Sara akamshawishi mume wake, akamwambia lala na mfanyakazi wetu ili mimi nipate mtoto huko. Kweli Ibrahim akamtii mke wake, akalala na Hajiri, akapata mtoto. Sasa leo tena mambo ya ajabu haya. Leo tena yule yule aliyemwambia mumewe lala na mjakazi wetu tupate mtoto, nimepata mtoto. Baada ya kupata mtoto leo wananifukuza katika nyumba yao. Hivi naendaje nyumbani? Nilienda kama mfanyakazi tu wa ndani. Naendaje? Ni masikitiko makubwa sana. Hajiri akajisikia vibaya kama unavyojisikia vibaya wewe. Hajiri akajiona hana thamani tena duniani. Sasa fikiria, ni jangwani. Unaposikia jangwani, maana yake ni pahali hapana miti, ni mahali hapana maji, ni mchanga mtupu. Ndio, inawezekana uko mahali hapo unasikiliza sauti hii, unapita Mahali pagumu, unapita mahali pabaya, kama Hajiri alipita katikati ya mchanga kwenye jangwa, halafu yuko peke yake na mtoto mdogo, atamsaidia nini? Hata kama angetokea mnyama mkali, Hajiri Ishmaeli angeweza kumsaidia mama yake? La, asingeweza kumsaidia. Ilikuwa ni hali mbaya sana. Hajiri alikuwa na wakati mgumu sana, kama tulivyo wengine. Tuna wakati mgumu sana, tunajiuliza, hatuoni njia ya kupita, hatuoni msaada. Nataka nikwambie, Mungu ndiye njia, kweli na uzima. Anaweza kuleta msaada kwako katika jina la Yesu. Anaweza kuleta msaada kwangu katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, Mungu yupo. Tusifikiri Mungu hayupo. Alituumba kwa mpango mwema, alituumba kwa nia njema. Hakutuumba ili tuendelee kuteseka. Mungu alituumba tupate raha, tupate amani. Nataka nikwambie, Biblia inaniambia kwamba mstari wa 17, Mungu akasikia sauti ya kijana. Mwanamke analia kule, Hajiri analia kule, mtoto naye huku analia, hamuoni mama, yuko peke yake, hamuoni mama. Mama ameenda mbali, anasema umbali wa mwendo wa mtupo wa mshale ni mbali sana, mshale unaenda mbali. Kwa hiyo Hajiri analia mbele za Mungu, michozi inamtiririka, uso wake umejaa machozi Hajiri. Oh, mtoto naye huku yuko peke yake, hamuoni mama yake. Amekosa nini Hajiri? Amekosa nini Ishmaeli? Wakati mwingine Ishmaeli angekuwa mtu mzima angesema, kwani mimi ninakosa gani kwako baba Ibrahim? Ninakosa gani kwako bibi Sara mpaka mnanitupa hivi nife kwa kiu ya maji? Angalia, Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri. Nataka nikwambie, palipo na machozi, uso uliojaa machozi, mtu ametingwa na machungu, mtu kuna mazito yanamuumiza, halafu utakapolia mbele za Bwana, utakapomimina machozi mbele za Bwana, Mungu anatokeza malaika zake, Mungu anatuma malaika zake, Mungu maalum. Machozi yanamuunganisha Mungu na wewe, hatimaye Mungu haraka mbinguni anawaachilia malaika waje wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni. Machozi yaliunganisha mpaka mbingu zikasikia. Akamwambia, una nini Hajiri? Machozi hayo. Una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Lakini machozi ndiyo yaliyomfuta Mungu, yaliyomvuta Mungu. Machozi alimfanya malaika azungumze. Anasema Mungu amesikia kilio cha kwako wewe na cha kijana wako. Ondoka, ondoka, ukamuinua kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha na kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawajafahamu. Ndio maana nilikwambia hata Waarabu nao wataokoka, wataokoka. Tena wengi tu wataokoka. Kwa sababu gani? Huu ndio utajiri walionao Waarabu mpaka leo. Hajiri hakukuwa na maji, hakukuwa na maji kabisa maeneo yale, lakini Mungu alitoa maji jangwani. Hajiri akamnyesha mtoto wake, akajaza kiriba maji, safari ikaendelea. Nasema bado liko tumaini kwa jina la Yesu Kristo. Nasema bado liko tumaini kwa jina la Yesu Kristo. Ndio baraka walizonazo Waarabu mpaka leo. Wana mafuta, wanachimba mafuta, ndio tunatumia kwenye magari yetu. Asifiwe Bwana wetu Yesu. Lakini chanzo cha baraka za Waarabu, chanzo chao ni Hajiri kutoa machozi mbele za Bwana. Lakini sio hilo tu, Hana, tumemsikia Hana tena na tena. Hana naye alikuwa na machungu. Hana alikuwa hajazaa muda mrefu. Wako wanawake wengi, wako wanawake wengi kama wewe umezaa, lakini wako wanawake wengi ambao hawana watoto, ambao wanalia, wanasema kwa nini mimi? Kwani mimi nilimkosea Mungu kitu gani? Kwani mimi nina shida gani? Watu wanahitaji watoto.
Kuwafariji. Ni kweli kabisa, ukiwa na mtoto anaweza kukufariji ukizeeka. Ni kweli kabisa, ukiwa na mtoto anaweza kukusaidia baadaye ukiugua, anaweza kutusaidia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hana. Siri ndiyo hii, siri ndiyo hii. Huna watoto, kuna mambo magumu yanakusumbua, huna watoto. Mungu anaweza kukusikia hata kama una miaka 50. Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana. Biblia inasema katika Samueli, angalia machozi. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 na mstari wa 17 na mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 halafu mstari wa 17 na mstari wa 20. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Naomba ulitunze neno hilo. Hana alikuwa na uchungu rohoni. Hilo neno lina maana kubwa sana. Unajua, mtu anakuwa na uchungu moyoni, moyo unauma. Daudi anasema moyoni mwangu, moyoni mwangu nimeona shaka moyoni mwangu. Sasa Hana, tunamwona Hana alikuwa analia, alikuwa na uchungu mpaka rohoni. Nini kinazungumzwa hapa? Wapendwa, nataka nikwambie yako machungu mengine tunayoyapitia watu tuliokoka au hujaokoka. Wakati mwingine ni kwa ajili ya kusudi ya Roho Mtakatifu. Ni mambo ambayo yanahusiana na mambo ya Mungu. Kwa hiyo unapata jaribu kali, linaugusa moyo, linapitiliza, linaenda kwenye roho. Kumbe ndani yake kuna agano la Mungu, kuna agano la kiroho. Mwangalie Hana analia. Narudia andiko lile, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Haleluya, haleluya! Akalia sana, akalia sana. Mimi naongezea tena kwa uchungu, kwani mimi sijapata mtoto? Kwani mimi nina kasoro ipi? Kwani mimi Mungu nimekukosea nini? Au nina shida gani? Unajua, wakati mwingine sijui niseme kwamba hatujalia vizuri. Basi baada ya somo hili ulie vizuri, ulie vizuri kwa Mungu. Chozi lako ni la thamani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Chozi langu ni la thamani mbele za Bwana. Hana akalia kwa uchungu, akalia sana. Mstari ule sasa wa 17, ndipo Eli kuhani wa Mungu sasa, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba, uliyomlilia, uliyomtolea machozi. Hana mtoto, hana mtoto, amelia. Mtumishi wa Mungu anakuja sasa, mtumishi wa Mungu anakuja kumtia moyo Hana, anamwambia Hana, sasa usilie tena, Mungu amekusikia kilio chako. Angalia mstari ule wa 20. Biblia inasema kwamba ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Amemuomba Bwana kwa machozi. Angalia nguvu ya machozi. Hana amelia machozi. Alipotoa machozi ndipo muujiza ukatendeka. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Wafalme wa Pili, samahani, Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 5. Hapa tunakutana na Hezekia. Hezekia alikuwa mfalme. Hezekia alikuwa mfalme. Unajua majaribu hayaangalii cheo, hayaangalii hela, utajiri. Majaribu hayaangalii mtu ana nguvu kiasi gani, huwa yanamjia kila mtu. Matatizo, shida, maudhi, adha zinamjia kila mtu. Sasa mfalme Hezekia, huyu ni rais wa nchi. Mfalme Hezekia akaugua mpaka naenda kufa. Isaya nabii akatumwa na Mungu, akaenda akamwambia Hezekia, hakika utakufa. Sikiliza maneno hayo. Ni mfalme lakini anamcha Mungu. Na mtumishi wa Mungu Isaya nabii akaenda kumwambia Hezekia, hakika utakufa. Hakika, yani manake hapa uponi, utakufa hakika. Hutapona Hezekia, utakufa hakika. Alichokifanya mtumishi wa Mungu, alichokifanya mtumishi wa Mungu Hezekia, alichokifanya Hezekia, alifanyaje? Akamlilia Mungu kwa machozi.
Akamlilia Mungu kwa machozi mengi, akalia sana, akalia sana sana sana. Alipolia sana sana sana, ndipo tena Mungu yule yule akamtuma Isaya nabii, akamwambia Isaya, nenda kamwambie Hezekia ya kwamba nimemwongezea kiasi cha miaka tena 15. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hezekia alipolia mbele za Bwana, Mungu akasikia. Mungu aliposikia mara moja akatenda muujiza. Tunamsikia Ayubu. Ayubu alipata mateso kuliko mwanadamu yeyote. Katika Ayubu mlango ule wa, angalia katika Ayubu mlango ule wa 16 mstari wa 16 na mstari wa 20. Hezekia, Ayubu sasa tumwangalie, tumemwona Hezekia, tumwangalie Ayubu. Ayubu naye alikuwa na mateso makali sana. Ayubu mlango ule wa 16 mstari wa 16 alafu na mstari ule wa 20. Uso wangu umeharibika kwa kutoa machozi na giza tupu li katika kope zangu. Ayubu huyo, rafiki zangu hunidharau, lakini jicho langu humwagia Mungu machozi. Baada ya Ayubu kumlilia Mungu sana kwa muda mrefu, akimlilia Mungu, hakupeleka hoja yake kwa wanadamu. Ayubu macho yake yalijaa machozi, yalivimba kwa kulia, akawa anamlilia Mungu, Mungu naomba uniponye. Mungu alishuka kumtendea muujiza. Mungu alimponya. Hapo ndipo tumekosea. Wengi tunalia tu, unalia tu, oh jamani Mungu nisaidie. Tunalia tu, oh ningefanyiwa hivi. Unalia kiasi tu cha kawaida. Lia machozi, lia kipimo cha machozi. Tumeangalia Zaburi ya 56 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba oh Mungu, kuna chombo ambacho kinatunza machozi ya wanadamu. Bwana asifiwe. Maana yake kinachotunzwa ni fedha ya thamani, kinachotunzwa ni fedha ya thamani, madini ya thamani ndiyo yanayotunzwa. Kinachotunzwa ni kitu cha gharama. Sasa machozi kumbe yana gharama. Bwana asifiwe. Machozi kumbe yana gharama. Unapolia na kumlilia Mungu, Mungu anajibu. Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka, haijalishi. Unapolia machozi, labda umedhulumiwa kiwanja chako, umedhulumiwa nyumba yako, umedhulumiwa vitu vyako vya thamani. Unapolia machozi, unapomlilia Mungu machozi, na kuhakikishia Mungu si dhalimu, mara moja anakuja kuleta majibu. Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 1, kisha nikarudi na kuona madhalimu yote wanayoyatenda chini ya jua, na tazama machozi yao waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji. Ehe. Na upande wa wale waliowadhulumu walikuwa na uwezo. Umedhulumiwa shamba, umedhulumiwa kiwanja, umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa mke, umedhulumiwa mume, umedhulumiwa chochote. Biblia inaniambia kwamba lia mbele za Bwana, mlilie Mungu, jifiche pahali, jifungie chumbani, mlilie Mungu, mwambie Mungu, yatosha, nimedhulumiwa, nimedhulumiwa mimi. Utakapolia machozi na kuhakikishia Mungu anafanya katika jina la Yesu. Mungu anatenda katika jina la Yesu. Angalia katika Yeremia mlango ule wa 9 mstari wa 17 na mstari ule wa 18. Bwana wa majeshi asema, angalia Yeremia 9, Yeremia 9 mstari ule wa 17 na 18. Bwana majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Hicho ndicho Mungu anachokitaka wanadamu. Mungu anataka ulie, kope zako zijae machozi, Tena wanawake, ndio maana Mungu amesema tuwaite wanawake. Sawa, wanaume tunalia, lakini hapa anasema tuwaite wanawake. Nataka nikwambie, kunapotokea shida yoyote, kunapotokea matatizo yoyote, labda kuna vita, labda kuna misukosuko fulani, labda kuna njaa, chakula hamna, labda mvua imekatika, mvua hainyeshi kutokana na dhambi, labda kuna madhara fulani yametokea. Biblia inasema kwamba rafiki zangu, twende mbele za Bwana. Au uchumi ni mbaya, hali ni mbaya, maisha yameharibika, Mungu njia anayotuelekeza anasema tuwaite wanawake wanaojua kulia, walie machozi. Unaona siri imefichika hapa, walie machozi. Anataka machozi. Mungu anataka machozi, ayaone machozi yanayomlilia yeye. Kwa sababu gani? Yeye ndo amevifanya vitu hivi vyote. Yeye ndio hakimu wetu mkuu. Yeye ndiye ambaye wanadamu akishindwa hapa duniani, yeye ndio wa mwisho kutusaidia yale yaliyoshindikana kwa wanadamu. Anasema tuwaite wanawake mastadi wanaojua kuomba, waje waombe, watiririke machozi. Angalia Yeremia 14 mstari wa 17 tena na mstari wa 18. Nawe utawaambia neno hili, macho yangu na yatiririke machozi usiku na mchana, wala yasikome, kwa maana bikira binti ya watu wangu amevunjika vunjika, amevunjika mavunjiko makuu kwa jeraha isiyoponyeka. Ndio, kuna majaribu ambayo yanatujia wapendwa rafiki zangu, kuna magumu mengine yanatujia ambayo yanatufanya kabisa tukate tamaa, tujione hatufai tena. Mungu anasema tunapofika katika mazingira kama hayo, anachokitaka ni machozi. Lia machozi kwa Mungu. Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana. Mungu ni mwingi wa rehema, ndugu zangu. Mungu ni mwingi wa rehema, wala Mungu hapendi kumtesa mtu. Mungu hapendi kumtesa mtu. Japo wengi tuko hapa, japo wengi tunasikiliza mahubiri haya, tunajua Mungu ni katili sana. Tunajua Mungu ndiye anayetutesa, ndiye anayetuumiza, ndiye anayetujeruhi hivi. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu, ni zaidi ya hapo. Oh, Mungu ni Mungu wa rehema, hapendi tuteseke, hapendi tuumie. Ni Mungu ambaye anahuzunika tunapoteseka. Maombolezo mlango wa 3 mstari 33, Maombolezo 3:33, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu hapendi akuhuzunishe rafiki yangu. Mungu hapendi akuhuzunishe dada. Mungu hapendi akuhuzunishe kaka. Mungu hapendi anihuzunishe mimi. Mungu hapendi akuhuzunishe mama. Mungu hapendi akuhuzunishe kijana. Mungu hapendi kumhuzunisha mtu yeyote. Mungu anapenda watu wote tufurahi, watu wote tubarikiwe. Oh, ni zaidi ya hapo, ni zaidi ya hapo. Mungu anafurahi anapoona sisi tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Alimkuta Lazaro amekufa. Alimkuta Lazaro amekufa siku nne. Siku nne Lazaro amekufa, na ndugu yake Mariam analia sana, analia sana, analia sana. Hebu angalia huruma za Mungu. Hebu angalia zilizokuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu naye alipomuona Maria akaanza kulia, akaanza kulia. Angalia katika Yohana sasa mlango ule wa 11, angalia Biblia yako, Yohana 11:32 mpaka mstari ule wa 37. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo nani? Yesu, na kumuona, alianguka miguuni pake. Mariamu alijua siri ya kufufuliwa kwa Lazaro iko kwa Yesu. Bwana asifiwe. Mariamu alijua siri ya kufufuka kwa Lazaro aliyekufa siku nne iko kwa Yesu. Akamuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa kuangukia jamani ni miguuni kwa Yesu. Mahali pa kupiga magoti na kulia ni miguuni pa Yesu. Tukienda kwa Yesu, tukalia na Yesu, na kuhakikishia atatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Tena zaidi, kama wewe umeokoka, unalicha jina la Mungu, unampenda Mungu, umeacha dhambi, na huenda jaribu unalolipitia ni jaribu la kiroho, lina kitu kimefichika ndani mwake. Kama Mariamu huyu alikuwa kuna jambo limefichika kwa Lazaro. Basi 33, basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hapa kuna kitu cha kiroho kiko hapa. Nimeshakwambia pale mwanzoni kwamba kuna maumivu mengine yanauma moyoni, lakini sasa yanapokwenda ndani sana rohoni, ujue kuna sababu za Mungu. Nini ninachongea hapa? Nasema hivi, kuna majaribu mengine watu tuliokoka tunayapitia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Tukilia vizuri mbele za Bwana kama Maria alivyolia mwanadamu, na Yesu naye akamsaidia kulia, na kuhakikishia wewe leo unayelisikiliza neno hili, kama utalia kwa uchungu mpaka roho yako na yenyewe ikalia kwa uchungu, na kuhakikishia Yesu naye atalia pamoja na wewe, na kuhakikishia Mungu atafufua hayo yaliyokufa katika jina la Yesu, na kuhakikishia Mungu atafanya kitu kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akasema, mmemweka wapi Yesu huyo? Wakamwambia, Bwana, njoo upatazame. Yesu akalia machozi. Haleluya kanisa, haleluya. Yesu alipoonyeshwa kaburi la Lazaro, akalia na yeye tena machozi, machozi akaongezeka, akalia tena machozi zaidi. Mmemweka wapi? Akalia machozi. 36. Basi wale Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wakasema, je, huyu alimfumbua macho yule kipofu, hakuweza kumfanya huyu asife? Wanaongea sasa watu wengine wasiomjua, lakini Yesu yeye anaangalia Mariamu amelia kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama wasomaji wa Biblia, hakuna haja kuendelea sana kusoma hapo. Unaona, baada ya hapo Yesu akasema liondoeni jiwe, lakini kilichotangulia ni machozi. Liondoeni jiwe. Wakaliondoa jiwe. Walipoliondoa jiwe, Yesu akapiga kelele akasema, Lazaro, Lazaro njoo huku. Wangetoka wengi, lakini machozi yalimfanya Lazaro atoke. Lazaro alitoka kaburini, alitoka kaburini Lazaro amefufuka, yu hai. Sembuse shida tulizo nazo, sembuse matatizo tulionayo, sembuse shida yako, sembuse tatizo lako. Lazaro amekufa siku nne. Siku ngapi kanisa? Amekufa siku ngapi huyu? Amekufa siku nne. Inawezekana mambo yangu, mambo yako, mambo yetu kweli yamekufa totally. Yaani unaona kabisa haiwezekani tena kufufuka. Nakwambia Yesu anaweza kufufua leo kwa jina la Yesu. Yesu anaweza kufanya kitu kipya kwa jina la Bwana. Yesu anaweza kukufufulia yale yaliyokufa. Yesu alipomsaidia Maria mkulia, Lazaro alifufuka. Na wewe mambo yako yanaweza kufufuka. Unanielewa mpaka hapo? Unanielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa maneno hayo? Wapige mikono juu namna hii. Wangapi wananielewa maneno hayo? Wapige mikono juu namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize uliye karibu naye, mwambie matatizo uliyo nayo ni magumu kama ya Lazaro na Maria. Alikuwa amekufa siku nne, alikuwa amekufa siku nne, lakini machozi ya Mariamu. Hatujalia vizuri wapendwa, hujalia vizuri kwa ajili ya tatizo lako, hatujalia vizuri ili Mungu ashuke. Hebu leo jaribu tena. Biblia inasema jaribuni mambo yote, shikeni lililo jema, jitahidi ulie. Mimi mwenyewe ni shahidi, mara nyingi nikipata tatizo zito, nikienda mbele za Mungu, nikilia machozi mengi, nikilalama namna hiyo, na uona mkono wa Bwana. Zamu yako imefika na wewe kuuona mkono wa Bwana. Zamu yako imefika na wewe pale ulipo kuuona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanajiuliza, kwani mtumishi wa Mungu hivi nataka kuniambia shetani ana nguvu sana kumzidi Mungu?
Ana uwezo mkubwa sana kumzidi Mungu, kiasi kwamba shetani anatutesa, anatuumiza, anatuletea haya majaribu. Hivyo unafikiri Mungu hakujua kwamba shetani atakuwepo? Kwani aliyemuumba ni nani? Hayo maswali ya mfamaji. Usimuulize Mungu maswali kama hayo. Wewe ni kiumbe. Nataka nikwambie, shetani ni kiumbe kama mimi na wewe. Bwana asifiwe. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, wala hakuwaza katika moyo wake kwamba Adamu na Eva watakuja wamuasi siku moja. Wazo hilo kwa Mungu halikuwepo. Wazo hilo halikuwepo kwa Mungu. Mfano wako wewe, hujawahi kuwaza kwamba mume wako huyu alikufuata kijijini kule mbali, akakuchumbia, akakutolea mahali. Hukuwahi kuwaza kwamba kuna siku atakuja kuache, awakute dogodogo wazuri zaidi akuache. Hukuwahi kuwaza. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mungu. Mungu alimuumba shetani kama alivyoniumba mimi na wewe. Bwana asifiwe. Shetani hana cha ziada. Nataka nikwambie, shetani hana cha ziada. Ukilia mbele za Bwana, ukamimina machozi yako, mashetani anakaa pembeni kwa jina la Bwana. Mapepo yanakaa pembeni kwa jina la Bwana. Hayo ndiyo mashtaka zaidi ya mahakama kuu ya rufaa. Ukilia machozi ni zaidi ya mahakama kuu ya rufaa duniani, tena ya dunia. Yesu akikuona unalia machozi, anatenda bila shaka. Alimfanya shetani kwa nia njema, alimuumba Mungu shetani kwa nia njema. Ndilo hili sasa linakutesa, ndilo hili sasa linatutesa. Na ole wako kama wewe umeitwa na Mungu umzae mtoto kama Samueli, au kama umeitwa na Mungu umzae mtoto kama Yohana. Oh, yo, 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 yo. Ibilisi atahakikisha anapambana na wewe, anapambana na wewe, analeta hili na lile ili akuvunje moyo. Ataleta vitu vingi, mikakati mingi ataipanga na mapepo, watapanga mbinu nyingi za kushughulika na wewe. Watu wengine wanasema mimi nimeokoka miaka mingi, lakini inakuwaje mtumishi wa Mungu? Mbona majaribu yanazidi kuwa ni makubwa zaidi nikijilinganisha na wengine? Ndiyo, huenda umembeba Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. Huenda umembeba Yesu ndani ya tumbo lako. Hatujapata historia ya Mariamu, alipata majaribu kiasi gani yule aliyemzaa Yesu, hatujajua. Bwana akusaidie leo ujue ya kwamba shetani na mashetani watakapolia machozi, Mungu atatoa maji, atatoa maji, yatatoka jangwani sasa kwa jina la Yesu. Iwapo utaenda mbele za Mungu kwa kichwa, kwa machozi na kuhakikishia pale pasipo na njia, basi pale pakavu ambapo hakuna tegemeo la kupata maji, jangwani, oh, yatatoka maji. Hata Waisraeli walipokuwa na kiu kule Mara, oh, walipomlilia Mungu, Musa naye akamlilia Mungu. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, oh, wachukue wazee, kaupige ule mwamba, kapige mwamba, utatoa maji. Kilichosababisha ni machozi. Lia machozi mbele za Bwana. Acha kuwalilia wanadamu, acha kumlilia mumeo, acha kumlilia mkeo, acha kulilia bosi wako kazini, acha kumlilia rais, come on, acha kulilia jamii, acha kumlilia mkuu wa mkoa, acha kumlilia binadamu aliyeumba kama wewe. Mlilie Bwana Yesu. Rapo, mwambie Bwana Yesu, niko nimebanwa, sina mtu wa kunisaidia, sina mume wa kunisaidia, sina mjomba wa kunisaidia, sina baba wa kunisaidia, sina rafiki wa kunisaidia. Mimina michozi yako, mimina machozi yako yenye upako. Oh, ukipeleka moyo wako wote na roho yako yote kwa Yesu, kwa Mungu, ukalia, nataka nikuhakikishie ya kwamba utayaona matendo makubwa. Bwana asifiwe. Utayaona matendo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine hawanielewi naongea kitu gani. Naongea hivi, Yesu anataka kuja kulinyakua kanisa. Hawezi kulinyakua kanisa liko katika hali hii, halijamjua bado, halijakutana naye bado. Nataka nikwambie, unataka ukutane na Yesu, mimi na michozi yako, mwambie Bwana, umeniita miaka mingi, lakini mbona sijakutana na wewe? Ropo saya, nenda pembezoni, oh, jifiche mwenyewe, mwambie Bwana, nataka nikuone, nataka useme nami. Nasikia wengine wakishuhudia mema, wakishuhudia unasema nao. Acha machozi yatoke, acha machozi yamiminike, mlilie Bwana. Oh, funga Na kuomba hata siku mbili, siku tatu, lia machozi yako, mlilie Bwana na kuhakikishia mpendo wangu, utakapomlilia Bwana atashuka kwa jina la Yesu. Nasema atashuka kwa jina la Yesu. Nasema atashuka kwa jina la Yesu. Hata kama umekata tamaa kiasi gani, umekata tamaa kama Hajiri. Hajiri alikata tamaa kabisa, alijua na kufa, akaenda mbali kabisa na mtoto wake. Na wewe umeenda mbali kabisa, sasa hivi unatamani hata uache wokovu, unasema bora nirudi kwenye kanisa nililotoka, naona kama kuokoka ni uongo uongo tu, bora niende kwenye kanisa langu nililotoka, lile kanisa la zamani la sanamu, niende kwenye dini yangu niliyotoka, hata kama wanaabudu mashetani, potelea mbali, narudi tena usirudi tena, rudi msalabani kwa jina la Bwana. Nasema rudi msalabani kwa jina la Bwana. Yesu anataka akutane na wewe uso kwa uso. Kwa njia gani? Leo tungesoma wapi habari za Hajiri? Hajiri alipolia akakutana na Bwana uso kwa uso, malaika akaongea nawe. Unataka Mungu aongee na wewe? Bwana asifiwe. Unataka malaika aongee na wewe? Yesu si wa kwangu peke yangu. Yesu si wa watumishi wa Mungu peke yao. Yesu ni wa watu wote. Yesu ni wa Waislamu. Yesu ni wa wapagani. Yesu ni wa watu wote. Yeyote utakapomjia kwa machozi utakutana naye. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Yesu anataka kututembelea. Yesu anataka kukutembelea. Anataka kusema na wewe. Anataka aongee na wewe. Lakini hayo majaribu ulionayo ndiyo mtaji wa kuongea naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haya magonjwa, haya magonjwa, haya mateso tulio nayo, pumu, sukari, kisukari, haya mateso tunayoyapitia, hali ngumu, magonjwa ya kutisha, kansa kwa mfano. Una magonjwa kama kansa, una shida katika mwili wako, kuna hali mbaya, magonjwa ya kutisha. Una magonjwa ya kutisha yasiyoelezeka, hakuna mtu akukusaidia. Umeenda hospitalini, hakuna. Madaktari wanakuambia, haya mambo ni mazito bwana, haiwezekani. Labda umekatwa mguu, ulipata ajali, au kwa sababu zinginezo zozote wamekukata ziwa, au sababu nyingine yote ile, umekatwa mguu au umekatwa mkono, na sasa una machozi. Nataka nikwambie Mungu anaweza. Mungu anaweza, hata usiponiitikia nakwambia Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Ndiye aliyekuumba, haleluya. Ndiye aliyekufanya uwe hivyo ulivyo, haleluya. Ndiye aliyewapa macho kama ulivyo naye wewe. Bwana asifiwe. Anaweza kukuletea jicho ambalo madaktari wamelichomoa, linaweza kutokea jipya, haleluya. Lakini nenda naye kwenye kona, nenda naye kwenye kona. Nikizungumza kwenye kona, manake mtumishi wa Mungu Hezekia alijinamisha, alilala akajikunja ukutani. Hey! Akamlingania Bwana Hezekia, akamwambia Bwana, kumbuka sadaka nilizotoa, kumbuka nilivyokuja mbele zako, e Mungu. E Mungu, leo nakwenda kuniua, umemtuma nabii. Watu wengine wakisikia Mungu amesema unakufa, wanasema afadhali niondoke, wakati bado hujamaliza kazi. Nataka nikwambie, kuna watu wengine majaribu yakikupata unasema ni afadhali nife, bora ningekufa nilipokuwa nimeokoka tu. Hezekia hakusema hivyo, akamkumbusha Bwana, akamwambia Bwana, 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 huyu ni mwanaume, huyu ni mfalme. Hezekia akamlingana Bwana, akatoa machozi, akaacha heshima ya urais akaiweka pembeni, akamlilia Bwana. Biblia inaniambia ya kwamba Mungu alimsikia Hezekia, na wewe Mungu atakusikia. Ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Asifiwe Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu. Nasema hajabadilika, yupo hai. Haleluya, yupo hai. Haleluya, Bwana asifiwe. Yupo karibu na wewe kuliko mama yako, kuliko baba yako, kuliko mumeo, kuliko mkeo. Mungu yupo karibu na sisi sana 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 sana. Yuko karibu na sisi sana, ile watu hawajafahamu tu. Yuko karibu na wewe sana. Alikutana na mtu huyu, hebu angalia katika Luka mlango ule wa 7, alikutana na maiti, alikutana na maiti. Angalia upendo wa Yesu, angalia, alikutana na maiti.
Angalie katika Luka mlango wa 7 mstari ule, Luka 7 mstari ule wa 12 mpaka 15. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Unaona, Mungu anakuonea huruma wewe. Mungu anamuonea huruma kila mmoja anayepita katika mateso. Akamwonea huruma, akamwambia usilie, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Kumbe anafufua hata maiti, anafufua hata maiti. Anashindwa kufufua ndoa yako ambayo imekufa, anashindwa kufufua viungo vyako ambavyo vimekufa, hajashindwa. Bwana asifiwe. Hujaenda tu kwa machozi, hujaenda tu kwa machozi, hatujaenda kwa machozi wapendwa. Haleluya. Jipe moyo mkuu. Kama huyu alifufuka baada ya kuona machozi mama yake anavyolia na wale waliokuwa wanamsindikiza wanalia, Yesu alimuonea huruma akamfufua yule kijana. Anaweza kufufua mambo yako kwa jina la Yesu. Anaweza kufufua biashara yako kwa jina la Yesu. Anaweza kufufua mtaji wako umekufa kwa jina la Yesu. Anaweza kufufua ndoa yako ambayo imekufa kwa jina la Yesu. Anaweza kwenda kumrudisha mumeo ambaye amekwenda mbali na wewe, hata ukimpigia simu hakupigii tena. Siku moja mama mmoja akaniambia, oh, mume wangu ameniacha ni miaka 3 sasa, yuko mbali, yeye yuko Kilimanjaro, mwanamume yuko Dar es Salaam. Akaniambia ni mwaka wa 3 sasa, ni mwaka wa 3 sasa, analia wakati tunaongea. Akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Ilikuwa ni Jumapili, naomba uniombee. Tulipokutana Jumatano baada ya maombi, tulimuita tukamuita jina lake fulani fulani mara tatu. Tulipoliita jina la yule kijana mara tatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, akapiga simu akasema, mke wangu naomba unisamehe. Miaka 3. Yesu anaweza kwa jina la Bwana. Nasema Yesu anaweza kwa jina la Bwana. Akamwambia, mke wangu naomba unisamehe, naomba uje na mtoto. Akamwambia sina nauli. Akamwambia nakutumia nauli haraka sana, tena kesho uondoke Jumatano, manake Alhamisi uondoke. Nakutana na yule mwanamke ananiambia, baba, Bwana ametenda miujiza, machozi yana thamani. Bwana asifiwe. Hujalia vizuri. Ulipokuwa unalia, ulikuwa unalia unamlilia mumeo, sio unamlilia Mungu akurudishie mumeo. Ulikuwa unamlilia mumeo ameondoka. Alafu kibaya zaidi unamlilia yule mwanamke ambaye amemchukua, ambaye mumeo kamchukua. Sasa unamlilia yule mwanamke, kosa ni ya mwanamke au kosa ni la mumeo? Kosa ni la mume wako. Yule binti wa watu hana kosa, yeye naye kachukuliwa kama ulivyochukuliwa wewe. Dawa yake, njoo mbele za Bwana, njoo mbele za Bwana kwa machozi, umlilie Bwana, mwambie Bwana, yatosha sasa, nitakaa mwenyewe mpaka lini? Huyu ndo mume wangu wa ndoa, huyu ndo Mungu uliyenipa. Ulisema wewe, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lia mbele za Bwana, lia machozi, na kuhakikishia machozi yako yatatenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Machungu ya ndoa, ndoa ni chungu, ndoa ni chungu. Siwezi kueleza hapa. Watu wana machungu ya ndoa, watu wana uchungu wa ndoa, wanalia. Ndoa inaumiza, ndoa inaumiza sana. Mwanamke anachukuliwa hivyo, namuona anaenda na mwanamume mwingine, mwanamke huyu anaondoka, anaenda anachukuliwa na mwanamume mwingine. Roho inauma sana. Mafarakano ya ndoa yanaumiza sana. Kwenye ndoa kuna mafarakano makali sana na kuna uchungu mkali sana. Unaweza ukajitenga mahali ukalia, ukasema jamani, hivi nilikosea kuoa huyo mwanamke au ilikuwaje? Au mimi sio saizi yangu kuishi nao mwanamume. Ukalia sana, ukamlilia kwamba huyu ndiye mwenye makosa, mkeo Au mumeo, unakosea. Lia mbele za Bwana, mwambie Bwana, Bwana mbadilishe huyu mwanamke ananisumbua, mbadilishe huyu mwanamke amekuwa kama jini, amekuwa kama shetani. Bwana mbadilishe huyu mwanaume amekuwa mjeuri, amekuwa mkaidi. Mungu atafanya jambo jipya. Bwana asifiwe. Mungu atatenda neno jipya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Machozi yana nguvu. Mwambie Mungu, nitoe katika mikono ya manyanyaso haya ninayonyanyaswa. Maana kuna wanawake wananyanyaswa, wanapigwa, wanaumizwa na waume zao, na wakati mwingine umeokoka au hujaokoka, lakini unapigwa na mumeo, unaumizwa na mumeo, na kila ukitafakari, huwa ni sababu yoyote, huwa ni kwa nini anakutesa na kukuumiza. Dawa yake lia machozi. Haleluya! Dawa yake lia machozi. Haleluya! Usimlilie huyo mwanaume, mlilie Mungu, mwambie Mungu, wewe ndiye uliyenipa. Naomba mbadilishe huyu mwanaume, naomba mtengeneze huyu mwanaume, naomba mfinyange moyo wake, arudi hapa. Atarudi kukuambia naomba unisamehe. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya watu wa Mungu, haleluya wapendwa. Utaenda kwa kichwa namna hiyo mbele za Bwana. Wangapi wanasema mimi nitaenda kuanzia leo, nataka nikamlilie Mungu. Hebu weka mikono yako mbinguni namna hii, kwamba mchungaji, kuanzia leo nitaenda kulia, nitaenda kumwambia Mungu, nitamwambia Mungu nifanyie wepesi, nifanyie wepesi. Hapa ndipo tulipokosea ndugu zangu. Kwa mfano Hajiri alipomlilia Mungu, Mungu alimtendea muujiza mkubwa. Wewe unafikiri wewe ni nani? Ni nyani? Wewe ni simba? Wewe ni tembo? Jibu ni la. Wewe ni mwanadamu kama Hajiri. Shida yetu tu hatujaenda kwa machozi, hatujaenda mbele za Mungu kwa machozi. Nenda mbele za Mungu kwa machozi kama alivyoenda Hana. Mwambie Mungu, nakuomba unisaidie. Wewe ni mjane kwa mfano, au wewe ni yatima, huna mtu wa kukusaidia. Na watu wengi sana wakigundua wewe ni yatima au wewe ni mjane, watu wengi sana wanaonea, lakini hawajajua kwamba Mungu anasikia sana kilio cha wajane. Ukisoma katika Kutoka 22 mstari 22 mpaka 24, Mungu anasema usimdhuru, usimuonee mjane na yatima. Watu hao wakinililia mimi Mungu nitasikia upesi. Nataka nikwambie wewe mjane ambaye unalia, umedhulumiwa mali zako, naongea na wewe yatima ambaye kuna lijimama fulani hapo linakunyanyasa, linakufanyia dhihaka, linakutukana, wakati linakupiga hata kukupiga. Mlilie Bwana, mwambie Bwana, sikupenda hali hii, sikupenda niwe yatima. Ukimlilia Bwana atashughulikia huyo mama, atamshughulikia huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia magonjwa makali, magonjwa mazito, magonjwa yaliyoshindikana. Una magonjwa ambayo yanakutesa, yanakuumiza na huoni ufumbuzi wa tatizo lake. Nenda kamlilie Bwana, mwambie Bwana, ninaomba unisaidie, ninaomba Mungu. Lia machozi, lia machozi. Haleluya, haleluya. Nyumba yako imeungua moto, huna mahali pa kwenda, huna mahali pa kukimbilia, au nyumba yako imedhulumiwa, huna mahali pa kwenda. Lia machozi kwa Mungu, lia machozi kwa Mungu. Usimlilie mtu yeyote, mlilie Mungu, mwambie Baba, ninafanyaje? Atafanya njia pasipo na njia katika jina la Yesu. Ulinunua gari lako, lakini kuna wajanja wamekudhulumu. Pengine ulikuwa unadaiwa, wametumia njia hiyo, wamekuja kukunyang'anya gari lako. Oh, kwa sababu ulikuwa unadaiwa na wao. Mlilie Bwana, usiwalilie watu. Usiendelee kuumiza moyo wako, usiendelee kuumiza roho yako. Mlilie Bwana, atafanya kitu. Haleluya. Unaumwa virusi vya korona, una korona. Oh, sawa, mpigie mchungaji simu, lakini wa kwanza mpigie simu Yesu. Mlilie Yesu, mwambie Yesu, naumwa korona, Yesu naumwa korona. Mlilie Yesu, atakupa dawa, atakuponya. Wengi ambao walikuwa na korona walipomlilia Yesu, Yesu amewaponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda mtoto wako amepata mimba akiwa shuleni, amepata mimba akiwa shuleni, mnagombana na mumeo. Mume anasemaje? Wewe mwanamke, wewe ndo mbaya, ulikuwa umwangalie mtoto, ulikuwa umfundishe mtoto. Sasa nimfundisheje? Nimchunge mpaka anakokwenda shuleni? Mimi nimemlea akiwa mdogo mpaka sasa nimemwachilia ameenda shuleni. Sasa mimi ndo nimempa mimba. Mwanaume anakuja juu mpaka kukupiga. Kwa nini mtoto huyu amepata mimba akiwa shuleni? Wewe ndo mkosaji. Wanaume na sisi tuna makosa yetu. Ninachotaka nikwambie, usimlilie huyo mtoto wako, mlilie Bwana Yesu. Haleluya. Mlilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Umedhulumiwa shamba, umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa chochote, wewe mlilie Mungu. Haleluya! Wengi tunakosea, tunawalilia watu. Unaanza kumlilia mtu, unamlilia huyu mtu amenifanyia hivi na vile, huyu kanifanyia hivi na vile. Hapana, mlilie Yesu. Haleluya! Mlilie Yesu. Haleluya! Huyu ndo amenibaka, unaanza kumlilia huyo, huyu hapa ndo ameharibu maisha yangu. Mtu mmoja kaniambia, nilipokuwa shuleni, kijana mmoja kanipa mimba, nikapata mimba, nikashindwa kuendelea na masomo. Mwenzangu amesoma, sasa yuko chuo sasa anafanya kazi, kaenda chuo kikuu, sasa anafanya kazi. Yeye kadhalishwa mpaka watoto wawili. Analia, anasema ningekuwa mbali sana. Usiendelee kulia hivyo, endelea kumlilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye faraja yangu, Yesu ndiye faraja yako, Yesu ndiye msaada wangu, Yesu ndiye msaada wako. Mimina machozi. Waisraeli walipokuwa Misri wamefungwa miaka 430, wanalia kwa mateso ya Farao, wanalia kwa mateso makali. Ngoja nikwambie, walikuwa na mateso makali sana, walikuwa wanabeba mawe makubwa, matofali mazito. Wewe walimlilia Bwana. Mungu akasema, Musa, angalia, nimesikia kilio cha watu wangu. Wewe ni mtu wa Mungu. Haleluya! Wewe sio mtoto wa shetani, wewe ni mtoto wa Mungu. Mlilie Mungu tatizo ulilonalo, mlilie Mungu shida ulionayo, mlilie Mungu umeferi, mlilie Mungu. Usiende kutafuta kamba ya kujinyonga. Mwambie Mungu, kwa nini mimi nimeshindwa kufaulu? Mlilie Bwana, usijinyonge. Bwana asifiwe. Mlilie Mungu, mwambie Bwana, naomba msaada. Mwambie Bwana, wewe ndio msaada wangu. Mungu alitokeza kwa Waisraeli, Mungu alitokeza kwa Wayahudi, aliwapa Mwokozi, aliwapa Musa, na wewe Mwokozi yupo, atakuletea msaada. Bwana Yesu asifiwe. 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 Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tumekazana tu, kila mtu ukizunguka huku na kule, Bwana Yesu asifiwe. Unamsifu Yesu katika lipi? Unamsifu Yesu kwa lipi alilokufanyia? Yesu anataka kufanya kitu kwetu, anataka kufanya kitu kwangu, afanye kitu kwako, ili useme Bwana asifiwe. Wengi tunamsifu tu Yesu, hajafanya bado, anataka afanye sasa. Lini? Sasa. Lini? Sasa. Wakati gani? Sasa. Ufanyaje wewe? Nenda kwa machozi. Nasema hivi, majaribu ulionayo ni mtaji wa kukutana na Bwana. Haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Usiendelee kulia, kumlilia mchungaji. Yaani mchungaji, mimi haya mambo yamenizidi. Yaani mchungaji, hii shida imenizidi. Mlilie Yesu aliyekuokoa. Haleluya! Mlilie Bwana aliyekuita. Haleluya! Mlilie Bwana, mwambie Bwana, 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 Bwana Yesu, Bwana Yesu. Lia sana, mimina machozi. Kuna siri ndani ya machozi. Machozi ni uchungu wa kiwango cha mwisho. Machozi ni uchungu cha kiwango cha juu cha mwisho. Machozi yakionekana mbele za Mungu, Mungu anashuka. Unataka ashuke kwako? Unataka ashuke kwako? Unataka ashuke kwako? Unataka ashuke kwako? Nauliza, unataka ashuke kwako? Zaburi 9 mstari ule wa 12. Angalia Biblia, Zaburi mlango ule wa 9 mstari ule, Zaburi sasa, Zaburi mlango ule wa 9 mstari wa 12. Maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka, eh? Hakukisahau kilio cha wanyonge. Mlipiza kisasi maana yake nini? Atakaye kulipia kisasi kwa huyo aliyechukua mkeo si wewe, ni Mungu, wala sio mganga kienyeji. Mganga kienyeji hana hata huruma yoyote. Amina, atakuchota hela zako tu, lakini mwenye uwezo wa kukulipizia kisasi cha maadui wako. Nataka nikwambie, wengine tuna maadui mapepo, tuna maadui mashetani, tuna maadui majini, tuna maadui nguvu za giza. Hayo yameshindikana, dawa yao ni Yesu, na Yesu mwenyewe mwende kwa machozi. Haleluya! Umeenda mwenyewe mwenyewe, umeenda mwenyewe mwenyewe. Hebu mimina machozi mbele za Bwana. Haleluya! Mimina machozi mbele za Bwana, umwambie Bwana, ninakuomba Bwana, naomba unipishe hapa, naomba univushe hapa, naomba Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Unajua wengine wanasema mchungaji unaongea kitu gani? Kwa sababu hujakutwa, hayaja kufika, hujakutwa kwenye saiti ya majaribu magumu, hujakutwa. Mimi nayajua magumu, Shida, naijua adha, nalia wakati mwingine kama mtoto nikiwa peke yangu, nimejifungia mahali au nimejitenga mahali pa peke yangu, nalia, machozi yanatoka, nalia mpaka kwikwi, nalia kikamilifu, namlilia Bwana. Haipiti wiki, majibu yanatokea. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ndoa yako ni moto, ndoa yako ni moto, wewe hujalia, mlilie Mungu, atamgeuza mke wako. Ni kitu gani huyo mwanamke? Atamgeuza, si chochote huyo wala si lolote. Lia mbele za Bwana, usipige simu kwa bishop, usipige simu kwa mchungaji, lia na Bwana, mwambie Bwana yatosha, mwambie Bwana yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, miaka imepita mingi kidogo, nilikuwa na tatizo gumu sana binafsi, nikamshirikisha askofu moja, nikamshirikisha na mchungaji mwingine, nikasikia sauti iliniambia hivi: atakaye kutatulia matatizo yako si askofu wala mchungaji yeyote duniani, mimi ndiye nitakaye kutatulia matatizo. Tangu siku ile nikasema, aha, mizigo yangu sasa nitaitua mbele za Bwana. Kwa namna gani? Kwa machozi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unapita kwenye ndoa moto, unaunguzwa na ndoa, lia machozi. Bwana asifiwe. Unadaiwa madeni makubwa, lia machozi, lia machozi. Kuna madeni mengine mtu unaweza kudaiwa ili Mungu afanye mfano kwako, uone uchungu utakapolia, akikutendea muujiza, waambie wengine kwamba jamani, yuko mwanamke katika Biblia ambaye huyo mwanamke alikuwa anadaiwa watoto wake wauzwe kwa sababu ya deni. Alipomlilia Bwana machozi alipotoka, Mungu alifanya muujiza. Na mimi mwenyewe Mungu alifanya muujiza. Nataka nikwambie, Yesu anaweza kukulipia madeni kwa jina la Yesu. Ukimlilia anaweza kufanya njia, anaweza kufanya njia, atafanya njia upate njia gani ya kupata fedha, au aenda kamnyamazishe yule anayekudai, asikudai tena, akwambie nimekusamehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapita katika majaribu gani? Kansa, umeoza, unanuka. Unapita katika majaribu ya namna gani? Kukataliwa, unakataliwa, hakuna anayekupenda tena kwa sababu umekosa fedha, huna fedha, umekuwa masikini, hakuna mtu anayekuona wa maana tena. Lakini zamani ulikuwa unaonekana wa maana, una hela, una fedha. Saizi huna hela, hakuna anayekupenda tena. Mlilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mlilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe mpendwa, unapita katika majaribu gani? Unapita katika shida gani? Unapita katika mateso gani? Mlilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiache wokovu, usiache wokovu, mlilie Bwana. Huenda umeokoka, unapita katika majaribu magumu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu alipokuwa anaenda kusulubiwa. Bwana wetu Yesu akasema, ikiwezekana Bwana, kikombe hiki kiniepuke, walakini si mapenzi yangu, ila mapenzi yako yatimizwe. Yesu akaomba mpaka mwili wake ukatoka damu, ukatoka damu, manake machozi yalitoka na jasho likatoka pamoja na damu. Ndipo malaika akaja kumtia nguvu. Akaja kumtia nguvu kwa sababu gani? Baada ya Yesu kulia sana na kuomba sana, kumwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hata wewe ukimwambia Mungu kikombe hiki kiniepuke, anaweza kukiepusha. Kama ni kwa mapenzi yake, atakufanya hicho kikombe ukinywe, lakini kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu ndugu yake Lazaro alipolia, ndipo Mungu akatokea. Wewe usiendelee kulia, unatakiwa umlilie Bwana. Usiendelee kulia na hayo magumu ulionayo, hiyo shida unayopitia, usiendelee kulia hivi hivi hivi. Lia kwa utukufu wa Bwana. Lia, mwambie Bwana, huu ugonjwa nilionao, ya Mungu, Mungu sina msaada. Lia, mwambie Mungu, hii shida ninayopitia sina msaada. Ni kweli huna msaada, huna mtu wa kukusaidia. Ni kweli huna mtu wa kukusaidia hapo ulipo. Oh, aliyebaki ni Mungu peke yake. Mungu ndiye anakuona unapita katika ndoa ngumu. Mungu ndiye anakuona unapita katika uchungu mzito wa kudaiwa madeni. Mungu anakuona. Hapa ni mahali pa kumchia Bwana. Hapa ni mahali pa kumchia Bwana. Umwambie Bwana, ninaomba unitue mzigo huu. Atakutua bila shaka, atakutua bila shaka.